Hii njoo simama hapa kabisa, njoo simama hapa kabisa. Hii ni kwa washikaji zangu wote vijana ambao mpo Tanzania. Ukiona umefikisha miaka 30 unahangaika na kujenga, muulize mama yako au baba yako ulikosea wapi? Yaani muite mama yako, mwambie mama, mimi nilikosea wapi? Ukiona una miaka 35 unahangaika na kujenga, muulize mama yako au baba yako alikosea wapi? Lakini ukijiona umekaa una miaka 35, 36, 37, umemaliza kujenga, unaishi vizuri, unaendesha gari nzuri, familia inafurahi, mtoto anafurahi, wazazi kimkoani wanafurahi, alafu wewe mwenyewe umejipata, umekuja kwenye nchi ambazo zilizoendelea, super power kama Marekani, sema Mungu asante, maana yake umejipata. Mimi hapa nimejipata. Kuna chawa anahangaika na kujenga, watu wanajenga na miaka 35 unakuwa ushamaliza kujenga. Ukiona unajenga sasa hivi na miaka 38, 39 kwenda 40, waulize wazazi wako walikosea wapi. Sasa hivi umri niliokuwa nao mimi naitafuta 40, natafuta kustaafu. Huwezi kustaafu hujaja Marekani. Nimekuja USA Marekani, maana yake natafuta kustaafu. Niko hapa sasa hizi naelekea zangu New York City with my brother from another mother. Here we are. Muulize mama yako, mama ulikosea wapi? Au baba ulikosea wapi? Huwezi kujenga na miaka 40 wewe. Hakuna. Waulize matajiri wote, Dangote, Mo Dewji, GSM, hawajajenga wakiwa na miaka 40. Yaani miaka 35 ushamaliza kujenga, una gorofa, una apartment. Subiri Januari tuzindue apartment.